Na msanii kutoka kundi la B.O.B Micharazo, EMBA BOTION kwenye Motion. Umeona bana. Sasa leo tuko na EMBA BOTION ambaye pia ni mzazi mwenzie na msanii Amber Lulu. Najua utafahamu kwamba kuna vitu fulani vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na last time pia kupitia Refresh nilikueleza jinsi ambavyo huu mchongo umekaa kuhusiana na Amber Lulu kuonekana kama vile ana mahusiano mengine. Sasa leo tunaye mkali EMBA BOTION kwenye Refresh, na mara ya mwisho kabisa alituahidi kwamba atakuwa na ujio wa ngoma yake mpya pamoja na Amber Lulu. Sasa mpaka sasa hivi kimya, ola. Hatuelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. So EMBA BOTION anatujibu hapa kupitia Refresh.
Ya kwa ufupi ile project ilisitishwa kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri, au sio bwana? Lakini project ilikuwepo, ipo studio nini kila kitu, lakini ilisitishwa na uongozi kutokana na hakukuwa na maelewano mazuri. But sasa hivi na project mpya ambayo nategemea kuiachia kwenye siku mbili hizi hizi. Yeah, kitu kama hicho.
Kwa tusitegemee tena ile project wewe na Amber Lulu kutoka tena.
Yaani si ahidi chochote, ila kama kutakuwa na maelewano mazuri kutoka ile ni biashara bro. Hayo ni mambo ya hela, sio au sio bwana? Hatuzungumzii kumbusu mtu hapa.
Yaani hapo unazungumzia kwamba tuzungumzie mapenzi hapo.
Of course.
Nakubali.
Au sio bwana, na mahusiano yake. Kwa hiyo sasa hivyo vitu ni vya kukubaliana tena kurudi kwenye biashara, sio kurudi kwenye mapenzi, kurudi kwenye biashara.
Basi kwa hivyo walimwengu tumeishia hapo. Msitegemee chochote kuendelea kati ya BOTION na Amber kwa sababu
No, sikiza mzee, sijakwambia msitegemee. Endapo kutakuwa na makubaliano, usiwaambie vibaya mashabiki. Je, mashabiki ni watu wetu ambao wanatuongezea vitu kwenye career zetu, au sio? Kwa hiyo usiwaambie kitu tofauti. Endapo tutakuwa na maelewano mazuri, kutakuwa na biashara nzuri pia. Lakini wewe usiwaambie watu kuwa eti hakutokuwa na, msitegemee, no. Yaani wategemee. Wategemee kama tukifanya mazungumzo mazuri, ina maana zile project zilizokuwa studio, ina maana pia watu waliziwekea nguvu. Ina maana sasa ile nguvu watu walivyoiweka hatutakiwi sisi kuishusha chini.
Sasa walimwengu wanasema kwamba EMBA BOTION bado haja move on kwenye mahusiano yake na Amber Lulu. Yaani mshikaji ni kama vile bado hajakubali yani kuachana na Amber Lulu. Japokuwa Amber Lulu mwenyewe ametangaza kuwa na mwanaume mwingine, ila BOTION bado anang'ang'ania. Sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu Amber Lulu tuliona alipost picha akiwa na mwanaume wake mpya, akiwa na mahusiano yake mapya, lakini kama vile mwanetu EMBA BOTION bado kama vile anaonekana anang'ang'ania ng'ang'ania. So ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu tuko naye kwenye Refresh, ngoja atujibu hapa kuhusiana na huu mchongo.
Mbona unavyoniona mimi Mnyamwezi kama hivi Jaluo nitakuwa mwenyewe mimi. Sema mimi sina mambo ya kumpeleka peleka mambo hivyo, kutokana nitapeleka mujue, afu ujue nikwambie kitu kingine. Mimi yule pale yule mshikaji sijai kumuona wala sijai kuona kutoka na mimi Lulu sifuatilii Instagram yake wala yani hata sioni, au sio? Ila ninavyojua mimi huyo ni mtu kama wa sita katika orodha yake. Naojua mimi, kwa hiyo sishtuki.
kwa maana wanakuja na kuondoka.
Sishtuki, yani huyo ni kama wa sita hivi kwenye orodha yake ambayo yani huwa na taratibu hizo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kawaida Mnyamwezi. Mimi niko na mtoto mzee wa Kihindi katulia kabisa. Ananisikiliza mzee, vipi mzee? Hata sisi unajua waga tuchanganyi sana. Unajua yale mambo ukichanganya sana yana nuksi yale. Unachanganya sana, changanya jasho nini mzee, da jua ukamsi. Mnyamwezi changanya jasho yule nakupa Mnyamwezi utakiwa kuchanganya jasho, utakiwa usmell kitu kimoja tu mzee. Au sio? Yeah, Mpumalanga gang.
Bwana, hiyo kubwa sana, na hii sasa inanipa picha kwa maana kwamba mjomba, watu walikuwa wanapata picha labda pengine siku ile ba Emba huyu hapa BOTION pamoja na Amber Lulu labda yuko na mpenzi wake, kitatokea nini? Nikatafunua au inakuwaje?
Wewe.
Yaani lapsha lapsha zile bwana wa kwangu wa kwangu.
Ujue sikiza. No, yani no. Kwanza umeona kitu kikubwa mimi nachokuaga napenda. Yaani nani mchizi wangu kama siku akiwa na mwana ambaye kweli mimi mwenyewe naona itikadi yake na yangu ni the same. Yaani mshikaji lazima awe mwanangu. Big time. Lakini wanaume wenyewe hao mimi naona wazenji tu hao. Wote hawaunguja tu hao. Mpumalanga gangs unajua tena. Mimi akiwa na mshikaji mwenye itikadi kama zangu atakuwa mwanangu sana. Siwezi kuwa na jealous hata siku moja. Yule yashapita mzee.
Sitaki mapenzi afu ndo nakuja mzee, ashapita. Big time.
Unataka kuniambia Mzanzibari, bwana wa Amber Lulu ni Mzanzibari au unamaanisha nini?
Sijajua, sijasema hivyo. Sema mimi naona kama wana wazenji tu hao. Yaani mbona maana kuimagine na kusema mimi na imagine hao naona kama wazenji tu. Mpumalanga gang original kabisa. Unajua, ila na yeye siku akiwa na OG lazima OG hayo mwanangu. Na ndio maana wote wale ambao nawajua mimi hamna mtu ambaye mimi nachuki naye. Wote wanangu.
Okay, sawa. Kama pia utakumbuka majuzi kati hapa kwenye Refresh tulipiga story na Beka Title. Beka Title kwa sababu ni mshikaji wake sana na Emba Botion na hapo kwenye kundi moja, aliwahi kutoa shauri kupitia Refresh kuhusiana na mshikaji wake Emba Botion kuto kumpiga mama watoto wake ambaye ni Amber Lulu. Sasa Emba Botion leo anamjibu Beka Title kuhusiana na ushauri wake wa juzi ambao aliutoa. Sasa mimi sitaki kuongea sana.
Sitaki kusikiza, nishasikiza shoti tu, sitaki kusikiza upumbavu. Huo ni upumbavu tu. Si ndio maana misaada kwa upande wao tulisitishaga. Unajua kwa nini wanahangaika? Wamecheza na bro wangu sasa hivi anataka kucheza na mimi. Bro, Mpumalanga usicheze nayo. Mzee, chezeni huko huko. Sisi ndio maana misaada tulisitisha mzee. Afanye mambo yake. Basi swala mimi na Nyonzo achane nayo kutoka na mimi sijawahi kusema sehemu kuwa eti na niko na Nyonzo hadi muda huu. Au sio bwana? Au sema sijui nimemuoa mzee. Hebu vipi mzee? Mimi mbona sijaelewa kwa nini kaongea vitu hivi? Au anataka kupitia mgongo wangu ni mzee mgongo wetu. Sisi yule mimi na yule ni familia mzee, asiingilie vitu hivi. Mzee yule sio demu wangu, yule mimi na yule ni familia mzee. Yule tayari ana mahusiano yake, mimi na mahusiano yangu. Mzee, yani niga.
Lakini ushauri wa Beka unaweza ukawa ni mkubwa zaidi kwa sababu mwanafamilia wako.
Na mimi nataka nimshauri Beka. Si kutoka na Beka, sisi tulishamshauri. Kana Mr. Blue akuandikie nyimbo. Wewe una hadi leo ndindi ndo nini sasa? Unaimba nini sasa hadi leo? Usichanganye sasa sababu ucheza unapocheza, achana mambo hayo babu. Simple tu by the way.
Familia yako, lakini ushauri wake uchukui.
Sikiza nikwambie kitu, sisi tulisitisha misaada kwa upande wao wale.
Yeye na nani?
Sitaki kumention kutokana, sitaki mimi kumpa mtu kiki. Simeshen wale tulisitisha misaada kwa upande wao. Alimchokonoa braza yangu Tozi, ameuchuna sasa hivi ameamua kunifuata na mimi. Stop it man.
Unapenda kumwambia nini kwenye namna ambavyo pengine anataka kuingia kwenye uwanja wako?
Kama anaona kuna kitu akae chini tufanye kibiashara mzee, asitake kuongea ongea kipumbavu. Tutaki upumbavu sasa hivi. You must grow up man. Yeah.
Unamtafakari au unamtafsiri kama ni mtu aina gani kama ameweza kuzungumza kwenye TV?
Waki. Naye wale wale wa Unguja. Wale wale wapaje au wapi sio? Paje wale wale tu. Toa mic yako bana, sitaki tena mambo yako.
Big shout out kwa Beka Title. Though kinachotokea kwa mujibu wa namna ambavyo nimekifanya kisiwe na madhara kwa mtu yoyote, asijisikie vibaya kwa matamko au mazungumzo.